Muhammadun. Nani mwingine yuko tayari kuingia katika Uislamu? Anasema mimi leo nimeuona ukweli katika dini ya Kiislamu na ninaufuata ukweli huo na nitajiunga katika Waislamu. Njoo usilimu. Mwingine huyo, takbir, takbir. Haya, njoo dada, njoo usilimu. Chagua jina zuri.
Naam.
So, takbir.
Saumu.
Haya, Saumu, wajina wako huyo hapa, njoo mpe shumi. Inshallah dada Umas, utanifuatisha kwa yale nitakayoyatamka, itakutosha wewe kuingia katika Uislamu.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu anna ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah.
Takbir. Muhammadun. Nani mwingine yuko tayari kuingia katika Uislamu? Anasema mimi leo nimeuona ukweli katika dini ya Kiislamu na ninaufuata ukweli huo na nitajiunga katika Waislamu. Njoo usilimu. We dada unayekaa, njoo usilimu, njoo usilimu kwa hiari yako mwenyewe, wallahi njoo. Mwingine huyo, takbir, takbir. Haya, njoo dada, njoo usilimu. Nani ambaye yuko tayari kuingia katika Uislamu? Nani ambaye yuko tayari kuingia katika Uislamu? Ambaye anasema leo mimi nimeuona ukweli na niko tayari kuingia katika Uislamu. Uislamu ni dini ya haki. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini nzuri sana. Wallahi, unapotoka katika dini nyingine kuja katika Uislamu, unakuwa kama kitoto kidogo sana ambacho ndo kwanza kimezaliwa. Unakuwa kama kitoto kidogo ambacho ndo kwanza kimezaliwa, hakina madhambi. Hivyo nawaombeni yeyote ambaye yuko tayari kwa hiari yake mwenyewe anasema mimi leo najiunga na Uislamu, njoo usilimu kwa ajili ya Allah. Nani mwingine? Kuna watano hapa, 1, 2, 3, 4, 5. Kuna watoto hapo. Wanani hawa? Wa kwako? Ni wa kwako? Hey, wanajiunga wenyewe, waacheni tu. La ilaha Muhammadun. Nani mwingine yuko tayari kusilimu? Nani ambaye yuko tayari kuingia katika Uislamu? Ambaye yuko tayari kusilimu, njoo, njoo, njoo. Takbir. Bila ya kupoteza muda, inabidi tuhojiane na hawa akina dada kabla ya kusilimu. Tuulize maswali mawili matatu, sogea kidogo hivi kwa ajili ya kuhofia zile spika zinapiga kelele sana. Dada, unaitwa nani wewe? Jia
Unaishi wapi?
Hapo kibao.
Kibaoni. Umeolewa? Mashaallah. Leo mume wako atalala saa 6, atalala saa 1 na mkazalika mchana. Anapata mke mpya. Umesilimu, ushakuwa mpya. La ilaha Muhammadun. Wewe ni Mkristo au ni Muislamu?
Nilikuwa Mkristo.
Kwani hii button kwani iko na shida gani?
Nilikuwa Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unaingia kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki ya hapa hapa Samburu. Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uingie katika Uislamu?
Niliona nafaa kuwa Muislamu.
Umeona unafaa kuwa Muislamu. Je, kuna mtu yeyote ambaye amekulazimisha uingie katika Uislamu au ni moyo wako mwenyewe?
Mungu mwenyewe.
Moyo wako mwenyewe. Huyu dada ameingia kwenye Uislamu kwa moyo wake mwenyewe. Kuingia katika Uislamu hahitaji kwenda baharini kuzamisha kichwa. Ni swala la kutamka maneno mawili tu kutoka katika Uislamu. Hivyo basi utanifuatisha kwa kile nitakachokitamka mimi, sawa? Haya, tunakwenda.
Bismi Lahi
Bismillahi
Rahmani Rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah
alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah
Rasulullah.
Rasulullah.
Takbir! Wewe tayari umeshakuwa Muislamu. Unaitwa vipi yani? Katika Uislamu kuna majina mengi sana. Ungependa kubaki na jina hilo hilo au utabadili jingine? Utabadili eh? Unataka uitwe jina gani wewe kwenye Uislamu? Chagua jina zuri.
So
Saumu. Takbir! Haya, Saumu, wa jina wako huyo hapa, njoo mpe shilingi. Saumu, kuna wajina wako tayari amesilimu. Dada, akina mama mtazameni huyu mwenzenu, mvisheni stara tu inatosha katika mahaba ya kumpokea mwenzenu katika Uislamu. Dada Saumu, nenda kapate kiti hapo, mpeni makazi, mpeni ushirikiano. Wale ambao wanamfahamu dada huyu, mazingira yake ni majirani, mshikeni huyu dada, mpelekeni katika chuo cha madrasa au mwitieni ustadhi amfundishe fundishe. Huyu dada ameolewa, hivyo inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kheri na mume wake pia aje kubadilika kuwa katika Uislamu. Hivyo inabidi kidogo kidogo usisahau kumvuta katika dini inshallah na kumfundisha elimu. Sema inshallah. Mama yangu unaitwa nani? Naomba usogee hivi. Hebu naomba sogee kwa hivi. Sogeeni kwa hivi. Kaeni hivi mniangalie huku ili tuepushe kelele za hivi vyombo. Unaitwa? Unaitwa Aris. Aris.
Ari
Aris. Unaishi wapi?
Magari ya Malindi.
Unaishi Malindi. Na wewe ni Mkristo?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo, unaingia kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Na hapa Samburu ndio makazi yako mapya au umekuja tu kutembea?
Nakuja hapa kutembea, lakini niko na kazi hapa, mzee wangu anafanya kazi hapa.
Mume wako anafanya kazi hapa. Mume wako ni Muislamu au ni Mkristo?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo. Mashaallah, umeamua kumwacha huko kaja wewe. Allah akubariki na kuhifadhi zaidi na kufanyia wepesi na tawfiki. Inshallah dada, mama yangu, kwa umri ulionao wewe ni mama yangu, kuna mtu yeyote amekulazimisha kuingia katika Uislamu?
Hapana,
Ni kipi ambacho kinakufanya wewe uingie katika Uislamu?
imebidi kuingia kwa sababu ya mafundisho yameniingia kwa moyo wangu tangu juzi mpaka leo.
Tangu juzi mafundisho yameingia katika moyo wako ukaamua kuingia katika Uislamu. Takbir! Takbir! Mama yangu, sasa itabidi uingie katika Uislamu kwa kutamka maneno machache sana ambayo nitakayoyatamka mimi na wewe utayafuata inshallah. Nyie vijana, ondokeni hapa. 1 2 3 4, ondokeni. Sawa? Haya, tunakwenda. Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Takbir! Mama yangu tayari ameshakuwa katika Uislamu, si Mkatoliki tena. Hivyo katika jina ulilonalo unayo hiari ya kubaki ukiitwa kama ulivyokuwa unaitwa kwenye Ukatoliki kwa jina hilo, au ukaamua kubadili jina lingine. Unapendeleaje?
Naweza kubadili.
Unataka uitwe jina gani katika Uislamu?
Amina.
Mashaallah, takbir! Mama yangu amechagua jina la Amina, mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mama Amina, Allah akufanyie wepesi, Allah akufanyie wepesi katika dini hii ya Kiislamu, na pia vile vile kuanzia sasa wewe ni Muislamu vyovyote ulivyo, hata kama hujajua chochote katika Uislamu, anza kwenda msikitini kuswali, na pia vile vile Majirani zako ambao wanakuzunguka usichoke kuwauliza kile ambacho hujui, wakueleweshe. Sawa? Asante, nenda kapumzike. La ilaha Muhammadun. Dada, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mazi
Unaitwa Umazi. Unaishi wapi?
hapa Kibaoni.
Unaishi Kibaoni. Wewe ni gani?
Mimi ni Mkristo.
Kanisa gani?
Ufufuo na uzima.
Ufufuo na uzima. Kwa ushafufuka ukafa.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uingie katika Uislamu, dada Umazi?
Ni mafundisho tokea juzi nilikuwa hapa, sasa kwa moyo wangu nimeamua tu nisilimu.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Hujaolewa eh? Basi inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie tawfiki. Kuna vijana wa Kiislamu hawajaoa wewe. Watakuchukua muda si mrefu. Wapo hawapo? Nani anataka kuoa? Kuna mke hapa. Amesilimu huyu. Unaoa mahari natoa mimi. Nani yuko tayari kuoa? La ilaha Muhammadun. Inshallah dada Umaz, utanifuatisha kwa yale nitakayoyatamka, itakutosha wewe kuingia katika Uislamu. Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah. Takbir. Dada Umaz, wewe unaitwa Umaz kama jina lako lilivyo. Vipi, unapendelea kubadili jina au utabaki na hilo hilo?
Nitabadili jina.
Utaitwa nani vile?
Asha.
Ataitwa Asha. Takbir. Huyu dada kwa sasa sio Umazi tena, anaitwa Asha. Hiyo inshallah, kwa wale ambao wanaishi naye karibu, mshikeni dada, mwelekezeni ilmu za dini aweze kumwabudu Allah akiwa anajua. Tuseme inshallah. Dada Asha, nenda kapumzike. Dada, la ilaha Ramadhani, watoe wa vijana hao. Nyie haya ni mwanao mwanao. Haya, watoeni hao watoto wadogo wadogo, watuachie kelele. La ilaha. Dada, mimi nimekuona umepiga ninja. Mtu akikutazama bila shaka atasema wewe ni Muislamu. Unaitwa nani?
Naitwa Mwanatumu.
Unaitwa Mwanatumu. Wewe ni dini gani?
Mimi nilikuwa Mkristo.
Wewe ulikuwa ama wewe ni Mkristo?
Nilikuwa Mkristo.
Ulikuwa Mkristo. Na sasa hivi wewe ni dini gani?
Sasa hivi ni Muislamu.
Sasa hivi ni Muislamu. Kwa hiyo umeshasilimu kitambo.
Sijasilimu.
Hujasilimu. Hebu niambie kidogo niweze kuelewa. Ulikuwa Mkristo, sasa hivi ni Muislamu na hujasilimu. Sijaelewa. Hebu nipe maelezo niweze kuelewa. Ikoje hili?
Nilikuwa Mkristo, nilikuwa na Muislamu. Sasa nilikuwa naenda kanisani. Hasa hii nyumbani hakuwezi kukakaa na dini mbili. Sasa ikabidi nami niende msikitini.
Nyumbani kwenu ni Waislamu ni Wakristo?
Nyumbani kwetu ni Wakristo, lakini niliolewa na Muislamu.
Nyumbani kwenu wote ni Wakristo isipokuwa wewe tu ndio ulianza kwenda kwenye Uislamu.
Ndio.
Huyu tayari ameshaanza kwenda kwenye Uislamu, lakini anasema hajasilimu. Na una muda gani toka uanze kwenda msikitini?
Nilienda Ijumaa mbili.
Ijumaa mbili. Basi inshallah uliwahi kutangulia, lakini inabidi usilimu jumla jumla. Mwanatumu ndio unaitwa Mwanatumu. Umeolewa?
Nimeolewa.
Mume wako Muislamu ni Mkristo?
Mume wangu ni Muislamu.
Mume wako ni Muislamu, lakini wewe ulikuwa Mkristo. Kwa hiyo hivi sasa umeona ni bora usilimu uweze kuwa katika dini yaliyo mume wako, sio?
Ndio.
Sawa, inshallah Mwanatumu utasilimu na Mwenyezi Mungu ajalie taufiki na amjalie kheri mume wako, ili na watoto wenu waje kuwa watoto wema kwa uwezo wake Allah. Hivyo Mwanatumu utanifuatisha kwa kile nitakachokitamka, kitakutosha wewe kuwa katika Uislamu. Bismi
Bismillahi
Lahi Rahmani Rahmani Rahim.
Arrahmani Rahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah. Takbiru.
Dada Mwanatumu, tayari umeshasilimu. Sasa hivi wewe ni Muislamu tayari, na kama ulivyoanza kutangulia kuingia msikitini, Mwenyezi Mungu amuongezee kheri mume wako kwa kukuoa na kukusilimisha. Nenda utulie, alafu ukifika nyumbani pige mume wako mabusu 1000. Sema inshallah. La ilaha. Dada, unaitwa nani wewe?
Magdalena Bisma.
Unaitwa Magdalene Dismas.
Magdalena Bisma.
Unaishi wapi wewe?
Malala.
Malalani. Dini gani?
Kristo.
Kanisa gani?
Bene.
Ebeneza. Hiyo kanisa inapatikana hapa
S.
Kivese. Ala, wewe nikikutazama ni mtoto sana. Miaka mingapi? Kama 15 nimekudanganya, sio? Kuna miaka mingapi?
16.
16 eh? Wazazi wako Waislamu wa Kristo?
Uislamu.
Wazazi wako ni Waislamu. Wazazi wako ni dini gani?
Islamu.
Ni Waislamu. Na wewe dini gani?
Muislamu.
Ni Muislamu. Haya, Muislamu nenda kakae pale. Sawa. Haya, nenda kakae. Dada, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Bahati.
Bahati. Unaishi wapi?
Jamani.
Ugamani. Wewe ni gani?
Kristo.
Kanisa gani?
Miracle.
Eh?
Miracle.
Hiyo kanisa iko wapi? Samburu. Wazazi wako dini gani?
Mimi mzazi wangu ni mmoja lakini Mkristo.
Mzazi wako ni mmoja lakini Mkristo. Mzazi wako wa kiume wa kike? Wa kike, ni Mkristo. Na wewe umeamua kuwa katika Uislamu.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uamue kuingia katika Uislamu leo?
Mimi mwenyewe lakini nimeamua.
Wewe mwenyewe tu umeamua. Nifuatishe kwa yale nitakayoyatamka, yatakutosha wewe kuingia katika Uislamu. Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Takbir. Utapendelea kuitwa jina gani baada ya kuwa katika Uislamu?
Saumu.
Saumu eh? Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki. Wewe dada, kwa sasa hivi unaitwa Saumu. Uko barabarani wakikuona uambie mimi sio tena nani vile. Wewe sio Bahati, wewe unaitwa Saumu. Nenda hapo kwa uwezo wa Allah utulie na uanze kuwa katika Uislamu. Nenda msikitini ukaswali, sawa? Dada, unaitwa nani wewe?
Najua
Na Nazua.
Najua.
Unaishi wapi?
Hapa Samburu.
Unaishi Samburu. Dini gani wewe?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Inakuwaje unakuja kusilimu wakati tunahitaji Wakristo wasilimu?
Bado sijasilimu.
Bado hujasilimishwa. Wewe ni Muislamu lakini hujasilimishwa. Haki unanichekesha. La ilaha Muhammadun. Wazazi wako dini gani?
Wakristo.
Wazazi wako ni Wakristo wote. Baba na mama dini gani?
Wakristo.
Wanaenda kanisani. Isipokuwa wewe peke yako
Nataka kuwa Muislamu.
unataka kuwa Muislamu. Umeanza lini kuingia kwenye Uislamu?
Mume wangu ni Muislamu na akaamua.
Bwana yako ni Muislamu, ndio maana ukaamua kuwa katika Uislamu. Ala, natoka umeolewa hujasilimu, unaswali, una muda gani kwenye ndoa yako toka uolewe?
Bado.
Kwa maana sababu ulipoolewa ndio uko kwenye Uislamu. Nataka nikusaidie.
Miaka 7.
Miaka 7. Wewe una umri gani?
20.
Una miaka 20. Uliolewa na miaka mingapi?
15.
Uliolewa na 15. Ala, umeolewa na 15, una miaka 7 kwenye ndoa. Basi haya miaka 7 yamekupiga chenga haya. Nenda katulie pale dada. La ilaha Muhammadun. Inshallah kuna wale ambao pengine maelezo, lakini kwa uwezo wake Allah, wale waliosilimu wapokeeni katika Uislamu na Allah afanye tawfiki. Tuseme inshallah. Hivyo basi tunaingia.